يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja siku ya leo, ikiwa katika darsa yetu ya mwisho kuhusiana na masala ya jeneza. Tulizungumzia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukumbusha mno tuwe ni wenye kukumbuka kinachokata starehe, nayo ni mauti. Kisha vile vile inayofungamana na mauti ni kuweza kuwatembelea wagonjwa, na hiyo ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe. Kama riwaya zilivyokuja, haki ya Muislamu juu ya mwenziwe ni 5, haki ya Muislamu juu ya mwenziwe ni 7, na miongoni mwayo ni kuwatembelea wagonjwa. Na kuna fadhila kubwa ya wale ambao watakuwa wanatembelea wagonjwa kama anavyotukhabarisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwayo ni kwamba yeyote ambaye atamtembelea nduguye Muislamu, basi ataendelea kuwa ni mwenye kugaagaa katika pepo mpaka atakaporudi katika kumtembelea mgonjwa wake. Kisha tukawa tuko katika ile hadithi ambayo tulimalizia nayo kikao au darsa iliyotangulia, hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ya kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema hakuna Muislamu yoyote ambaye anamtembelea Muislamu mwenziwe asubuhi, na hii asubuhi ghudwa ni kuanzia alfajiri mpaka jua linapochomoza yani, basi anakuwa ni mwenye kuombewa na malaika 70,000 mpaka itakapofika jioni. Yeyote ambaye atamzuru nduguye jioni, ashiyatan, yani akhiru nahar, mwisho wa mchana, basi atakuwa ni mwenye kuombewa na malaika 70,000 mpaka atakaporudi. Na leo biidhnillahi taala tutaingia katika kipengele kingine au dondoo nyingine kuhusiana na hilo, nayo ni talqin almuhtadhar, ni kuweza kumlakinia au kumuhimiza, kumsihi, kumshawishi yani yule mtu ambaye yuko katika hali ya kuaga dunia. Yani Uislamu umejali sana kwa Muislamu ambaye ameishi na Uislamu awe ni mwenye kuondoka hapa duniani ikiwa maneno yake ya mwisho ni ya at-tauhidi. Kwa hivyo ndiyo ikatuelekeza ya kwamba, na huenda ukapatikana na hali kama hiyo, kwamba mtu wako wa karibu, jamaa ya karibu, rafiki yako wa karibu, au Muislamu tu umekwenda ukamtembelea hata ambaye si wa karibu, na ukamkuta ya kwamba ana alama ya kuondoka katika huu ulimwengu. Sasa katika wakati ule, wewe Muislamu, mimi na wewe tunatakiwa tuwe ni wenye kufanya nini? Je, tukae tu unamzungumzisha mambo ambayo hayapo? Tukae tu tunazungumza mambo yetu ya kawaida au biashara zetu au mambo mengine, na ilhali yeye hayupo, yani yuko katika yale machungu, kwa sababu katika kukata roho kuna uchungu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea hilo, na kwamba yeye vile vile wakati wa kukata roho alionekana na yale machungu mpaka akawa ni mwenye kusema ya kwamba hakika katika sakarat, katika kuaga dunia kuna uchungu. Kwa hivyo akatuagizia ya kwamba Muislamu anapoingia katika hii dunia Anapotoka vile vile awe na maneno haya. Na maneno haya mbali na kwamba ni sahali wakati tuko katika uhai, si sahali wakati tunakata roho. Na kuna visa kadhaa ambazo vimeonekana katika hii dunia ya kwamba watu wameshindwa kutamka maneno ambayo ni mafupi, la ilaha illa Allah faqat, la ilaha illa Allah, yani maneno manne na maneno yenyewe ni mafupi mafupi, yani ambapo lau utamkariria mara mbili mara tatu, asiyejua lugha ya Kiarabu, asiyekuwa Muislamu hasa, ukamkariria mara kwanza la ilaha illa Allah, ukamkariria mara pili, mara tatu, ataweza kushika na ataweza kuhesabu hata akasema la ilaha illa Allah mara 1000. Lakini wakati ule wa kukata roho, ikiwa mimi na wewe hatukuishi na la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah haitakuwa nyepesi kuitamka, hata ikiwa lugha yako ni ya Kiarabu, na hata ikiwa anayekukariria la ilaha illa Allah mwingine Muislamu pale anakukariria, lakini utashindwa. Na hii ni hali ambayo ilipatikana yani. Kuna wakati miongoni mwa nyakati kitambo kiasi, nafikiri miaka 10 na katika ardhi au nchi ya Saudia kulipatikana kijana ambaye alipata accident, aligonga mti. Wale watu ambulance, isaf na maskari ambao wako katika patrol walipiga simu, ikaja ambulance. Wale maskari katika kumsaidia yule kijana katika gari yake kulikuwa na sharit, kulikuwa na kaseti Qur'ani, alikuwa ameweka Qur'ani. Ameumia mno yani, madamu yanatiririka yani. Wakamtoa pole pole, wakazima Qur'an. Yule kijana akawa bado anaendelea, inaonekana alikuwa ni hafidhi. Kwa hivyo pale ambapo Qur'ani imezimwa, yeye akawa anaendelea kusoma Qur'an, soma Qur'an, soma Qur'an. Ambulance imekuja, ametolewa pale, ameingishwa pale, amepelekwa mpaka hospitali, ile first aid anafanyiwa. Sasa inaonekana imefika wakati ya kwamba ni kama anaonesha alama alama za sakarati. Kwa hivyo wale mapolisi na wale ambao walikuwa wakimhudumikia wakaanza kukariri la ilaha illa Allah, lakini yule kijana akawa anaendelea kusoma Qur'an. Ikafika wakati akasimama kusoma Qur'an. Fika sehemu akasimama kusoma Qur'an, akawaangalia wale walio katika chumba, akatabasamu, akasema la ilaha illa Allah, na roho ikatoka. Roho ikatoka. Takuja hadithi ya yule yoyote ambaye la ilaha illa Allah yatakuwa maneno yake ya mwisho. Roho ikatoka, ikenda kwa rahma ya Allah, kenda kwa Allah. Baada ya muda kulipatikana na kisa mfano wa hiko. Kijana vile vile amepata accident mbaya ndani ya huko huko Saudia, ndani ya gari lake ambalo alikuwa akiendesha kulikuwa na muziki. Kwa hivyo wale waliokuja kumsaidia mapolisi patrol kuja wakazima ile tepu, wakamtoa, wakamtia kwenye ambulance, wakiifuata na huku wanampatia first aid. Yule kijana pia alikuwa amehifadhi ile nyimbo, kwa sababu ukiishi na nyimbo unakufa na nyimbo yani. Mtu anakufa kwa lile ambalo alikuwa nalo analitekeleza katika hii dunia. Kwa hivyo ikafika kule bado anafanyiwa ile first aid. Watu wakaona sasa huyu amefika hali, huyu tunazungumzia ni Mwarabu yani. Kiarabu ni lugha yake ya mama. Kwa hivyo amefika, ona wale watu zile ishara ambazo wameziona, huyu hana muda tena, si wetu tena. Wakaanza sasa kumkariria la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah haikuwa katika maisha. Kwa hivyo la ilaha illa Allah inakaririwa, lakini yeye yuko katika zile nyimbo ambazo alikuwa amezihifadhi, yoimba. Anakufa na huku nyimbo ndiyo maneno yake ya mwisho ni nyimbo. Kwa hiyo tunaweza kuona wacha mimi nifanye nitakayofanya, wakati sakaratul maut itakapokuja nitasema la ilaha illa Allah.
It's not a big deal yani. Kwani ni jambo kubwa la ilaha illa Allah? Taikariri la ilaha illa Allah. It's not that easy yani. Si rahisi vile, si sahali vile kama tunavyotasawar, tunavyoweka katika picha yetu. Kwa hivyo Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ametuamuru kuweza kuwalakinia, kuwashawishi au kuwahimiza wale ambao wako katika hali ya kuaga wawe ni wenye kukariri la ilaha illa Allah. Na hapa tunapata hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ambaye anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Hadithi ya Muslim, At-Tirmidhi na Abu Daud. Walakinieni, wahimizeni, wasihini wale ambao wako katika hali ya kuaga kukariri la ilaha illa Allah. Naye Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yeyote ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala atusahilishie sakarat na afanye maneno yetu ya mwisho ambayo tutaondoka nayo hapa ulimwenguni yawe ni la ilaha illa Allah. Hadithi hii ni hadithi ya Imam Abu Daud na Al-Hakim, na akaisahihisha Sheikh Al-Albani katika Sahih Al-Jami'. Kwa hivyo ni sunna kwa yule ambaye atakuwa amehudhuria kwa mgonjwa. Na saa nyingine kuwa na sakarati si lazima uwe mgonjwa. Inatarajiwa ya kwamba yule mgonjwa labda ataenda kabla yule ambaye ana afya, lakini huenda akaondoka mwenye afya na mgonjwa akaishi. Ima akaishi na ugonjwa wake, au ugonjwa ukapungua, au akainuka na akawa mzima kama kigongo na akaendelea na mambo yake, shughuli zake, kazi zake, familia yake na mambo mengine. Lakini kuna yale matumaini na matarajio ya kwamba mwenye afya ataishi, yule ambaye ni mgonjwa atakuwa ni mwenye kuaga pengine kwa ugonjwa wake, kama inavyotarajiwa ya kwamba yule ambaye amekula chumvi nyingi akaondoka kabla yule ambaye chumvi yake aliyokula si nyingi. Yule ambaye amepitisha umri mwingi, amemaliza magunia ya chumvi au ya sukari hapa duniani, akawa ni mwenye ataondoka kabla yule ambaye umri wake ni mdogo. Lakini mwenye umri mdogo anaweza kuondoka kabla yule ambaye ana umri mkubwa. Na hapa tunapata katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amezika watoto wake akiwa hai 6, na amezika wajukuu wakiwa wadogo. Na amemzika mjukuu, miongoni mwa wajukuu ni mjukuu ni mtoto wa Zainab radhiyallahu anha, mtoto wa Uthman ambaye ni mtoto wa Ruqayya binti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pia Abdullah alizikwa alikufa akiwa mdogo yani. Kwa hivyo amezika na yeye akaishi miaka mingi. Watoto 6 amewazika wakiwa wadogo, wakiwa watoto watatu wakiwa wadogo, Qasim pamoja na Abdullah pamoja na Ibrahim, na watoto wengine wakawa wasichana watatu, wamekuwa mpaka wameolewa, wamezaa, lakini bado ni wadogo kwa baba yao. Nao pia akawa ni mwenye kuwazika Ruqayya, Zainab na Umm Kulthum. Yule ambaye alibakia akamzika babake ni Fatima radhiyallahu anha peke yake. Kwa hivyo ni sunna ya yule ambaye atakuwepo, atakuwa hadhir, yuko pamoja na mtu ambaye yuko katika hali ya kuaga na hajamsikia akisema la ilaha illa Allah. Yani umekwenda pale unamuona, lakini hujamsikia akitamka la ilaha illa Allah. An yulaqinahu iyaha birifqin, uwe ni mwenye kumlakinia, kumhimiza, lakini kwa upole. Yani usianze kumpigia makelele, sema la ilaha illa Allah, mbona hujasema sema la ilaha illa Allah? Wewe unakariri tu la ilaha illa Allah, yani kwa upole, kwa ulaini. Na vile vile Kwa njia ambayo ni ghairi mubashara, njia ambayo si ya moja kwa moja, si njia ambayo ni ya moja kwa moja, mpaka isiwe ile kule kutamka kwake ni taa li amri, kwamba kule kutamka kwake ni kwa sababu amekutii wewe, iwe itatoka, yani itatoka tu yenyewe. La ilaha illa Allah, unakariria tu la ilaha illa Allah kama ambao unaleta adhkar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa, kama wewe unaleta adhkar, lakini ni ukumbusho kwa yule ambaye yuko katika hali ya kuaga. Na pindi wa idha qalaha marra, pindi anaposema la ilaha illa Allah, wewe unasimamisha la ilaha illa Allah mpaka ikiwa sasa pengine atageuza au atazungumza maneno mengine. Akizungumza maneno mengine, sasa ile la ilaha illa Allah hayatakuwa ni maneno ya mwisho. Sasa hapo utaanza tena kukariria kukariria. Akisema la ilaha illa Allah unasimama, akizungumza maneno mengine unakariria, ili yawe maneno ya la ilaha illa Allah ni maneno ya mwisho. Kipengele kingine ambacho ningependa kukumbushana ni maneno ya kwanza, maneno ya kwanza na vitendo vya kwanza ambavyo tunatakiwa tuwafanyie maiti zetu. Yani umehudhuria, huyu ashasema la ilaha illa Allah, roho ishatoka katika mwili, sasa amekuwa, sasa uko pale, umeiona hali hiyo kuanzia ule uchungu mpaka roho imetoka. Sasa mimi na wewe tukiwa pale tunatakiwa tufanye nini? Kwa hivyo, awalu ma yufalu ma'al mayit, jambo la kwanza ambalo linafanywa na maiti, jambo la kwanza ambalo linafanywa na maiti ni kumfunga macho yake. Manake mwanadamu anapoaga dunia macho yanakodoka, na haya ni maneno ya Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Macho yanakuwa wazi yani, kwa sababu yeye anaona mambo ambayo mimi na wewe hatuyaoni. Na huku kuona mambo ambayo wengine hawayaoni ni jambo ambalo la kawaida ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuzungumzia. Yani ametuzungumzia wanyama wanaona vitu ambavyo sisi hatuoni, na watu ambao wako katika hali fulani wanaona vitu ambao wengine hawaoni. Kwa hivyo wakati wa sakarat, wakati wa na roho kutoka, mwanadamu katika hali ile anaona vitu ambavyo sisi kawaida hatuvioni. Yani ile power imeondolewa, power wanapatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anawapatia nguvu wale ambao wako katika hali ile. Kama jogoo anapowika kumuona malaika, uwezo ambao amepatiwa na Allah. Punda kulia kwamba amemwona shetani ni uwezo ambao wamepatiwa na Allah. Sauti ya kuadhibiwa kwa maiti ambayo inasikika na wanadamu, inasikika na wanyama, wanadamu na majini hawasikii. Na lao tungesikia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tungekufa hapo hapo. Ile adhabu ambayo inaendelea, Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na adhabu ya kabri. Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na adhabu ya kabri. Na hii ni hadithi tukirudi tena sasa yale huku kufunga macho, dalili ni ipi? Ummi Salama radhiyallahu anha, Ummi Salama ambaye ni mama yetu sote hapa tuliokaa, Ummu Salama Hind binti Abi Umayya Hudhaifa al-Makhzumiyya radhiyallahu anha, mke wa sita, mke nambari 6 wa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, baada kuaga mume wake na baada eda kumalizika. Sasa Ummi Salama radhiyallahu anha qalat dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Abi Salama radhiyallahu anhu. Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alitoka kwenda kumtembelea Abi Salama radhiyallahu anhu. Abi Salama Abdullah bin Abdul Asad al-Makhzumi, na huyu ni mtoto wa shangazi lake Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na vile vile ni ndugu yake wa kunyonya.
Abi Salama radhiyallahu anhu. Kwa hivyo alitoka kwenda kumtembelea. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituonyesha kimatendo. Hakusema tu bana tembeleni wagonjwa na yeye akawa mbali. Yeye alianza kuwatembelea wagonjwa, na kuna mambo ambayo aliyafanya au maneno aliyoyasema wakati alipokuwa anawatembelea wagonjwa. Na saa nyingine anamtembelea mgonjwa ndio anamkuta kama hali hii ambayo alimkuta nduguye Abi Salama yuko ndani yake radhiyallahu anhu. Alikuta Abi Salama radhiyallahu anhu yuko katika hali gani? Alimkuta Abi Salama yuko katika hali ya kwamba kad shaqqa basaruhu, kad shaqqa basaruhu, macho yake yako wazi. Yale yaliyoendelea baada hapo biidhnillahi taala tutakuwa ni wenye kuyachukua katika darsa itakayokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.